Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wendani, leo nataka nieleze tatizo linalotusumbua wengi ama linalowasumbua wengi, na tatizo hili endapo unapata ufumbuzi wake, basi itakuwa ni sababu ya wewe kufikia malengo. Kila mwanadamu huwa ana mahali pake anapotegemea baada ya Mungu. Yaani kila mwanadamu ana sehemu yake ambapo huwa ameweka mategemeo yote au anapaaminia, tukimtoa huyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yoyote baada ya kuwa mategemeo yake hapo kwa Mungu, mategemeo ya pili huwa ni kwa wazazi wake, huwa ni kwa wazazi wake na watu wake wa nyumbani, watu wa karibu kama mume, mke, mjomba, shangazi, ndugu zake yoyote. Hakuna mtu ambaye akitoka kwa Mungu labda anakwenda kuitegemea serikali. La, tegemeo la kila mwanadamu ni Mungu. Hata ukimkuta mpagani, juu dini gani, Mkristo, Muislamu, tegemeo la kwanza, hata awe mvuta bangi, mnywa pombe, sheitani, twaghut, tegemeo lake la kwanza ni Mungu. Kisha tegemeo lake la pili ni kwa wazazi. Akipiga goti kwa wazazi akiwa anauguzwa au akiwa anachukua ushauri, basi anaamini kwamba anachukua sehemu sahihi. Lakini baada ya wazazi na ndugu zake wa karibu, mjomba, shangazi, mwanadamu hurudi kuiangalia serikali, viongozi wa serikali wanasemaje. Tuachane na viongozi wa dini. Hata itokee bana leo kutakuwa kuna vita, urudi kwa Mungu, huenda kwa wazazi kwamba tunajinusuruje, then uiangalia serikali inawaelekezaje watu. Lakini sasa ndugu zanguni, leo nataka niseme mambo makubwa kidogo. Mimi napokea kesi za watu wengi wakinishtakia, lakini moyo wangu unaniuma na inafikia mahali kesi za watu hunikata maini yangu kuona kwamba kesi zao, kila ukichunguza kesi ya mtu, mama yake, baba yake, dada yake, mjomba yake, shangazi yake, hawa ndio wanakuwa sosi kubwa kumwataki mtu. Jamani, ikiwa mtu kusalimika ndani, je, ukikimbilia nje utapona? Ukikimbilia nje utasalimika? Ikiwa madhara na shida na kuhangaika ambako unakohangaika wewe ndugu yangu, madhara na madhila hayo yanayokukuta na yaliyokukuta yamesababishwa na wendani wako, watu wa ndani, sebuleni kwako, chumbani kwako, baba yako, mama yako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako. Ikhwanana, unapotoka ndani kukimbilia nje ndio utasalimika? Hivi usiku wa manane unatoka ndani hakupo salama, ndani kumevunda, kunanuka, huko nje utasalimika? Hukuipata amani kwa watu wanaofahamu uchungu wako, hukuipata amani kwa watu wanaojua kitovu chako kiliko, hukuipata amani kwa watu wendani wako ambao watafahamu machungu ya msiba wako. Huku nje utapata amani? Ndipo watu ambapo wanachanganyikiwa, hawajui nini waguse, hawajui nini waguse. Ujue sisi kama binadamu, kila mtu ana jambo lake ambalo ukimgusa kupitia hilo jambo mnagombana, au lolote linapomkuta, litapomkuta lolote, basi lazima alishirikishe hilo jambo. Pana mwingine umwambie kuhusiana na uchawi na ushirikina, yaani usimwambie kitu lolote atakaolifanya, lazima zihusishwe nguvu za giza, lolote, yaani usimwambie. Afanye sherehe, lazima atamwaga dawa, lazima atenda kwa mganga. Ni maisha ya mtu amejichagulia. La saa alaihim bimusaitir. Pana mwingine kila atakalofanya waganga, au yanaoa, lazima katika njia za kufuatilia hiyo ndoa lazima process zianzie kwa mganga. Awe anafanya msiba kwa mganga, kwa mganga, ameanza kulima kwa mganga, ameanza kufuga, ndo maisha yake. Umwambie kitu kuhusiana na ushirikina. Na pana watu uwaambie kitu kuhusiana na mambo ya dini, yaani dini ndo maisha yao, toka nitoke, yeye ni mtu wa dini. Umkute maskini, umkute fukara, umuite jehuli, umuite fedhuli, umuite jahili murakab, umuite khabith la amar, yeye kama yeye maisha yake ni dini.
Amechagua. Wewe utaona huyu mshenzi anaishi maisha magumu, lakini kaikamata dini, kaishikilia dini. Yeye ndo maisha yake ya kaamua kufuatilia masala ya dini. Pia pana mwingine kila kitu, baba mama usimwambie kitu, yaani ndugu zake ndo kila kitu. Awe amechumbiwa leo, katongozwa, kila kitu atamwambia babake, atamwambia mamake, kwa kuamini kwamba wanapata amani. Atamwambia mdogo wake, atamwambia shangazi, atamwambia mjomba. Lakini kumbe watu wamegeuka yahe. Usighulike na swala tano za mtu, usighulike na khamsa salawatu hizi saum za mtu, sadaka, usighulike. Watu, dunia imeenda kombo yahe, dunia imeenda kombo. Kwenye watu 100 basi binadamu anaweza akawa mmoja. Kwenye watu 100 binadamu mmoja. Mimi nashuhudia watu na mtu nafunga yake, kafunga Ramadhani zima anaswali, anasema wewe ngoja Ramadhani iishe wewe. Yuwakusanya pesa, nafahamu pesa hizi labda anazikusanya kwa ajili ya kusherehekea siku ya Eid al-Fitr. Anasema nakusanya pesa nataka nikanunue bonge la jini nimtupie. Bonge la jini linanunuliwa, kafunga huyo ya. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Ogopeni siku ambayo mimi si mlinganiaji, labda mimi nalingania masa, hapana. Mimi nazungumza tu ukweli. Nakumbusha, fadhakir. Ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mungu. Ndio mimi nasema sasa tulipofikia mambo ya kuwa watu mnataka kumtengeneza mtu mnavyotaka nyinyi, huko ni kushindana na Mungu na kamwe hamtoweza kushinda. Yaani mtu, pana watu wengine ni wamefikia viwango vya 4G vya roho mbaya chafu na ushirikina. Hata akikuona mtu unatembea vizuri tu, yeye anaungulika. Pengine umevaa ovyo hapo unatembea, kutembea vizuri zile mwendo, zile futi zako ukawa watembea vizuri tu, mtu anahuzunika. Japokuwa hapo una njaa unapotembea, au umevaa nguo mbovu, au una mawazo na stress, unadaiwa na madeni, lakini mtu anachukia. Kwa nini unatembea vizuri? Anachukia. Watu wamefikia, wamefuzu. Kama wewe unavyoona umefuzu kwenye imani ya juu, unaamka mpaka usiku kuswali qiyamul layl. Na Mtume anasema afdalu salat ba'da al-fariidha salatu layla wa afdalu siyam ba'da ramadhan shahrullah muharram. Wewe unaamka usiku, imani imepanda, unaamka usiku unaswali, unaacha kitanda na godoro. Basi na pana mtu imani yake imepituka, imani yake imepanda kwenye mambo machafu. Yaani amefikia viwango vya juu kwenye ushirikina. Ikiwa leo aanza kuswali swala tano, utafikia mbali utaanza kuswali za sunna, utaanza kuswali tahajjud. Imani yako imepanda, unaswali sunna ama unafunga funga za sunna. Na pana watu imani yao imeshuka kupitia kiasi hicho. Kila kitu kinakwenda kwa idadi. Alafu sasa na Mungu alivyo, Mungu alivyo, kule unakoenda ndiko anakokupelekea. Si unataka kufika, anakufikisha. Mungu ni wa wote, na kama muamini kama Mungu ni wa wote, ndio utaona watu wakifanya na kukuta Mungu ni wa wote bwana. Katika hii dunia, dunia ina muamara, haina mwenyewe. Yoyote katika dunia anaweza akashika usukani na akatawala. Lakini pia huko kukaa mbali katika family, kurogana, kukaa mbali, watu wamshikani, jadi ipo nzuri. Unakuta kuna jadi nzuri za kwenye family, lakini baada ya wenyewe kufa ambao walikuwa wakizitumia vizuri, pana watu wanazigeuza, wanazitumia ovyo, kupigana kama silaha, wanajikuta wajanja. Huko kuwa mbali katika familia, kutukanana, kurogana, kufedheheshana katika family, amuelewani. Na ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu anachapa fimbo, anawachapa fimbo, na fimbo ya Mungu imchapi mmoja. Wewe unayefanyiwa na wale wanaofanya wote mtachapa. Utakuta leo ndugu anaumwa, yani ndugu tuko mbali mbali, ndugu wako mbali mbali, yani hakuna hata mwenye habari na mtu wala anayeumia na mtu hayupo tena. Hata wewe jipime, wallahi wana wafurahia kuchukua hata pesa kumlipia mtu ambaye sio hata ndugu yako, umemkutana leo au jirani yako kamlipia pesa, lakini sio mlipie mtoto kaka yako, lakini sio mlipie mjomba wako. Kwa nini? Sio kwamba wewe una roho mbaya, yaani roho yako ni nzito kutokana na Mwenyezi Mungu alikokuwekeni nyinyi. Si mmejichagulia kufanyana uadui. Mungu hataki unafiki. Hasa Mwenyezi Mungu anadhihirisha chuki zenu. Wewe umchukie yule, wewe umchukie huyu, wakagombana, wakapelekana mahakamani, umchukie yule, umchukie yule, ukajikuta huna furaha. Na hakika hata mkionana mkasalimiana kwa kucheka, unajisemea kwenye moyo, mimi mnafiki haka.
Sina haja ya kumchekea. Mwachekiana basi, ili mradi mmepatana miezi 2, mnachukiana miezi 6. Mmepatana na sio kwamba mmetukanana basi, kila mtu moyo mgumu kwenda kwa mtu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu kakuchapeni fimbo. Wewe unayeonewa kakuchapa, na hao wanaokuonea wote amekuchapeni. Turudini kwa Mungu.